Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya Yanayojiri. Bado tunaendelea na mjadala kuhusiana na hatma ya wanafunzi wasioona, na tulikuwa tumeanza na Ivan pamoja na Alice, na kwa hivi sasa Alice, sasa ninageuka kwako. Tulikuwa tunazungumzia kile kifaa kalamu ambayo wale wanafunzi wanatumia, na kuna uhaba mkubwa sana nchini. Wanafunzi zaidi ya mmoja wanalazimika kutumia kifaa kimoja, hali ambayo inafanya juhudi zao za kuendeleza elimu zinakuwa zinavutwa nyuma badala ya kusonga mbele ikilinganishwa na hawa wanafunzi wengine ambao wako katika shule za kawaida. Wakati wa mitihani wanafanyaje mtihani?
Wakati wa mitihani utapata kuna mwalimu ambaye atachukua hiyo karatasi ambayo iko on print aende adibraille, ndio huyu mtoto aweze kufanya huo mtihani. Na kama si hivyo, yule mwalimu atachukua hiyo karatasi yenye iko on print, atakuwa anamsomea huyu mwanafunzi, na huyu mwanafunzi kupitia hicho kifaa cha braille naye anaandika kupitia hicho kifaa. Alafu mitihani yao huwa inachukua muda mrefu, si kama hawa wanafunzi wengine ambao wanatumia kalamu na karatasi. Utapata hao wanafunzi wengine wenye wanatumia kalamu na karatasi wanamaliza kwa muda uliowekwa, but hawa wengine wenye ulemavu wanachukua muda, na wanapochukua muda wakifanya mtihani, hawa wengine wamemaliza, wanaendeleza masomo. Unapata huyu mtoto ameachwa nyuma kiasi.
Na ndiposa unapata wengi badala ya kuwa darasa la mbele amesalia nyuma licha ya umri wake kuwa umesonga. Sasa Ivan, tupe kisa chako. Ulijipataje katika hali hii? Kwa sababu ulivyokuwa unanieleza hapo awali hukusaliwa hivi, kama jinsi Alice alitueleza kisa cha mtoto wake, alibainika kwamba ana tatizo la macho akiwa na umri wa miezi 6. Wewe hali yako ilikuwaje?
Hali yangu ilikuwa nilijipata kwa hii msafara kama mtu anaishi na ulemavu wa macho mwaka wa 2014 September 11th. Hiyo ni siku siwezi nikasahau kwa sababu nilikuwa kawaida tunaweza jita kama mtu wa kawaida. Unajua wakati tunajitanga mtu, watu wanaitwa kama mtu wa kawaida. Nilikuwa na miaka 34, nafanya biashara yangu huko Kisumu. Nilipata kama naelekea nyumbani mnamo wa saa 3 na ikielekea saa 4 usiku. Nikikaribia gate yangu nyumbani nikakutana na majambazi, na majambazi walikuwa kama watatu ama wanne, na wakanipiga, wakanipokonya mali nilikuwa nayo, na kwa hiyo wakati tulikuwa tunang'ang'ania vitu wakanigonga na chupa kwa macho. Ndio baadaye nikakuja kugundua ni chupa la battery acid chloride, na ndio ikasababisha kutoona kwangu, na hapo ndio msafara nikaanza. So mi kawaida mimi husema I'm born again kwa sababu the next day ilikuwa birthday yangu. So nilijipata kwa hospitali September 12th, 2014, my birthday, na daktari akanitangaza kama mtu anaishi na ulemavu wa macho, na msafara wangu ukaanza. Na jambo la kunifurahisha leo, nilikuwa nawaeleza marafiki wangu hapa leo tumetembea nao, ni kwamba nilikuja kujua mambo la Kenya Society for the Blind, ile shirika lenye nafanyia kazi leo, through Standard Media Group. Tulikuwa wanatangaza the Mount Longonot Climb, tulikuwa na uhusiano mwema na Standard Group, so walikuwa na advertise Kenya Society for the Blind kwa televisheni. Unajua watu wenye haoni huwa tunasikiza TV. Sasa nilikuwa nimekaa mbele ya TV nasikiza, masikio ndo macho, tunaona kweli.
Masikio ndiyo macho na bado ndiyo masikio.
So hapo ndo nikakuja kujua kuna shirika kama hili linahudumia watu wanaishi na ulemavu wa macho. Nikaweza kukuja Nairobi kutoka Kisumu. Naona ni changamoto la kwanza. Nilisafiri kutoka Kisumu kuja Nairobi kutafuta usaidizi.
Wakati huo lakini ulikuwa na mtu ambaye alikuwa anakusaidia.
Nilikuwa na bibi na mama na familia, nilikuwa na support system.
Kwa hivyo wakati ulipopata tatizo la kutoona ulikuwa tayari ushaoa.
Nilikuwa nishaoa, nilikuwa na mtoto mdogo wa miaka 2, lakini jambo la kustajabisha ni ya kwamba ilinichukua miaka 2 ili kuweza kutafuta kupata usaidizi. So hilo ni jambo lenye tunajaribu kama shirika kuhakikisha ya kwamba tunaenda mashinani, tunapeleka mambo ya ama injili ya ulemavu mashinani, kwamba disability sio inability. Mtoto anaishi na ulemavu ni mtoto kama mtoto mwingine, ana uwezo kama mtoto mwingine, huenda akasoma.
Ana uwezo kama yule mtoto mwingine. Hata baadhi yao ni werevu hata kuliko hawa wengine.
Ni kweli. Hata nafikiri nikikaa hapa bila kuona kitongoji changu, huwezi ukajua mimi ni mtu anaye ulemavu wa macho.
Kweli.
So tunatakanga watu kwanza watuone sisi ndio wana ulemavu baadaye baadaye, sio ulemavu kwanza alafu binadamu baadaye. Sisi ni binadamu kama mtu yote mwingine. Yes.
Umetaja jambo ambalo ni la muhimu sana, na pia hapo mwanzoni ulikuwa umesema wazazi, jamii iache kuwafungia hawa watoto, iache kuwaficha hawa watoto. Alice, wakati ulipojua kwamba mtoto wako yuko katika hali ile, ulikuwa na ujasiri wa kumtoa nje ya watu ama ulitafuta ushauri ama hali ilikuwaje? Kwa sababu pia ulinieleza kwamba ilikuchukua muda kabla ya kukubali kwamba hali ndiyo hii.
Mwanzoni nilikuwa na ile stigma, sikujikubali, nikasema itakuwa aje? Familia yetu haijai kukuwa na mtoto ambaye ni mlemavu wa macho, itakuwa aje? Huyu mtoto nitamlea aje? Lakini kupitia mawaidha, kupitia dada zangu, kupitia wazazi, polepole tu nikapata nimejikubali. Juu nilijua nisipojikubali hii hali nitamfungia huyu mtoto, atakosa mengi. Nikajikubali polepole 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 hadi wa sasa. Mimi ndio huyu nimetembea hii safari.
Kwa sababu katika pia pita pita zako, wakati pia mnapokutana hadi hata wakati mnapoenda pia katika mikutano ya shule ama katika vyama vya kina mama, nina uhakika kwamba kuna wazazi wengine unajua wako na watoto katika hali hiyo, lakini hawataki kuzungumza, hawataki kuwatoa nje, wanawafungia hata wasipate nafasi ya kwenda shuleni, na ndiposa kuna idadi hii ya watoto zaidi ya 37,000. Wanafanya hivyo kwa sababu ya uoga, ni kwa sababu wanahofia, ama tatizo kuu liko wapi?
Kwangu mimi ningesema tatizo kuu ni kwanza hawajakubali hiyo hali. Tatizo lingine, kuna stigma kwa society. Mtu anaangalia huyu mtoto, unajua wanadamu sisi si sawa, sisi sote si sawa. Kuna yule ataangalia atakubali hiyo hali, na kuna yule ataangalia na atakuja na kejeli zake, atamfanyia kejeli, atamdhihaki huyu mtoto. Hawakubali hawa watoto kwa society, lakini itategemea na wewe mzazi umesimama wapi. Ukiwa mjasiri, huyu mtoto atakubalika kwa community.
Umpiganie mtoto wako.
Umpiganie, usimame kwenye pengo. Juu kijana wangu sahii anajua, anakuanga na ujasiri, ni mjasiri sana. Hiyo ulemavu wa macho haumzuii chochote, na ninashukuru Mungu alimpa kibali, anakubalika popote anaenda, anakubalika.
Ivan, kisa chako ni tofauti. Ulikuwa mtu mzima tayari, ulikuwa baba na ulikuwa mume.
Kweli.
Walikuchukuliaje mwanzo? Mke wako ama wewe pia, kwa sababu unasema ulitumia ilikuchukua muda wa miaka 2 kabla hujapata usaidizi. Ulichukua kipindi cha muda upi kujikubali kwamba hali ndiyo hii sasa, hakuna kurudi nyuma, na hakuna kujihurumia? Kwa sababu pia unajua kujihurumia inakufanya pia ushindwe kupiga hatua. Ilikuwaje?
Kwanza jambo kuu ni kwanza jamii linakuhurumia kwanza. Hilo ni changamoto la kwanza. Pili, mimi nilichukua muda karibu hiyo miaka 2, na unajua mimi kuwa mlemavu wa macho ama mimi kuwa mtu anaishi na ulemavu sio kusema niliacha kuwa baba, niliacha kuwa bwana, niliacha kuwa mtu mwenye ana mahitaji yake. Ni kweli nilikuwa na watu wenye wananitegemea, na hilo jambo lilinisumbua sana, nikijiuliza kwa hii miaka niko nayo nitaweza kujimudu kimaisha? Unaona, hilo ni changamoto kubwa. Na unajua watu wengi kama mimi, wakati nilikuwa Kisumu, ilinibidi nijaribu kutafuta usaidizi kila mahali, na ukiangalia hata mahali pa kusaidika ilibidi niende kwa shule ya primary inaitwa Kibos Primary School, nikienda kutafuta usaidizi. So kwa watu wenye wanaishi na watu pia wenye ni wazima, inabidi sasa unatafuta namna ama njia ama mbinu ya kuwa rehabilitated. Na hiyo ni kitu jambo kuu sana, juu hiyo ni kusema wakati nilijipata na ulemavu wa macho ilibidi sasa nirudi nursery school ndio niweze kujifunza braille kama kijana wake Alice. Waona? Na unajua hiyo pia ni na yale mambo tunapitia kama binadamu, kama wewe ni mtu mzazi, wewe ni mtu mzima, kuna yale majukumu yenye mwanaume ama mwanamke ako nayo kwa familia ama kwa jamii lake. So ilikuwa ni changamoto kubwa kujikubali, na sio watu wengi sana wamejikubali. Na ndiposa utapata kuna watu ama mzazi anafungia mtoto, kwa sababu tena sisi kama Waafrika huwa hatujakubali ulemavu. Ulemavu lazima ilikuwa limesababishwa na jambo, kama sio kurogwa, kama sio ulikosea Mungu mahali. Kuna mambo mengi najua Alice hajaeleza hapa. Amesikia mambo mengi sana.
Wengine watasema hata ni laana.
Mzee labda Bwana anaweza kueleza Ah, kwa familia yetu hakuna jambo kama hili, umelaaniwa, hii ulitoa wapi?
Na hakuna sijui ulitoa wapi.
So kuna mambo mengi tunayapitia, lakini tunajaribu ku ensure watu wanajua ulemavu si ugonjwa. Na ulemavu kila mtu anaweza jipata. Mimi ndio huyu, mimi nimekaa hapa, nilijipata kwa miaka yangu 34 years, sikuwahi tarajia nitakuwa na mtu kuwa mtu anaishi na ulemavu. Hata mimi hufurahishanga watu saa zingine, nilikuwa nakaa Lang'ata kitambo na nikiteremka nilikuwa na gari, nikifika Nyayo Stadium nilikuwa naona walemavu wenzangu, wapofu wenzangu wakitembea na vitongoji hivi, na nilikuwa nasema ah, watu wanasumbua, watu hata napandisha kioo. Sikuwahi jua nitakuwa mtu mwenye amevaa hiyo kiatu. So mu husema ni kama Mungu alikuwa ananitayarisha kwa kweli, ili niweze kujua the best of kuwa mtu mwenye anaona na kuwa mtu mwenye haoni. Na ndio sababu tunashirikiana kwa hii shirika letu, tunahakikisha tuna create your awareness through hizo activities tunafanya kama Mount Longonot, White Cane Day inakuja mnamo Oktoba tarehe 15, ili tuweze kuhamasisha jamii ya kwamba hata kama kuna ulemavu unaweza achieve chochote. You can be anybody you want to be in this world. Yes.
Na ni kweli ulemavu sio kikwazo. Hakuna mahali ambapo huwezi fika. Mahali yule ambaye ni tumuita wa kawaida atafika, hata huyu aliye na ulemavu pia ana uwezo, kwa sababu akili yako nazo atafika.
Kabisa.
Na sisi wote tuko na talanta tofauti. Haya, tukija katika mgao wa fedha za shule kutoka kwa serikali, mgao wa watu walio na ulemavu ukoje? Na hapa tukizingatia mgao wa watu walio na ulemavu wa kuona, hali ikoje? Kiwango ambacho wanatengewa kinatosha ama hakitoshi? Sijui tuanze na Alice, kwa sababu labda tatizo pia hili la hivi vifaa linatokana na ule mgao unaotolewa na serikali kupitia Wizara ya Elimu. Fedha mnazotengewa kwa shule kwa kila mwanafunzi zinatosha ama inawalazimu kuingia mfukoni? Na kila kiwango ambacho mnahitajika kutoa, mna uwezo ama hamna?
Hizo fedha ambazo serikali inatoa kwa kweli hazitoshi.
Kila mtoto anatengewa pesa ngapi?
Hiyo sina ufahamu kabisa, lakini hazitoshi. Unapata mzazi ndiye ameachiwa mzigo wote, abebe huo mzigo wote wa kulipa karo ni mzazi. Kama kuna pesa zingine zinahitajika hapa katikati, hizo yote ni gharama ya mzazi. So ni wewe ufanye bidii mtoto wako akuwe pale shuleni.
Ivan amezungumza kama mzazi aliye na huyo mtoto, na kwa kweli gharama ya kununua hivi vifaa, gharama ya kumpeleka huyu mtoto shuleni si gharama kidogo, ni gharama iliyo juu.
Yes.
Kiwango ambacho kila mtoto anatengewa ni kiwango cha pesa ngapi na kinatosha?
Kiwango hakitoshi. Na kwa kweli ukiangalia vifaa vyenye tumeyataja, I think capitation kwa saizi nafikiri ni zaidi ya 24,000, lakini ukiangalia kama kifaa kimoja ni 150,000, 150,000.
Kila mtoto anatengewa pesa ngapi?
Kama calculator ni 90,000 na calculator ya kawaida ni 1,000 ama 1,500. Haitoshi. Na ndio sababu tunaomba watu wakuje pamoja. Tunasema support kutoka organizations na shirika kama mashirika the NGOs zinasaidia kweli, lakini it is not enough. Tunaomba serikali ama treasury through the Ministry of Education waweze kuangalia haya mambo because kuna watoto wengi unaona hilo figure la 37,000, it is not the exact figure. Kuna wengi wameficha watoto, idadi hii ni kubwa.
Kwa hivyo idadi hii iko kubwa. Hawa ni wale ambao tayari washaingia shuleni,
Hao ni wale wenye tumejua hawako shuleni kwa yeye, lakini kuna wale bado tunajua wako kwa mafamilia.
wenye wako kwenye sajili.
Na jambo la kushangaza pia utapata hata kwa familia zenye watu wenye unadhania wamesoma ndio wanaweza kuwa wanapeleka watoto shuleni. Hao ndio wapeleke watoto shuleni. Hao pia wameficha watoto wao, kwa sababu kwa Kiafrika kijamii, mtu anaishi na ulemavu, mtu hataki kuonekana kwa kwamba kuna mtoto anaishi na ulemavu, ama anaona huyu mtoto anajua mahitaji yake yote, so ni kumpa mtoto kenye anataka.
Ulemavu,
Na mtoto kenye unaweza msaidia nayo, unaweza mnyima chochote, lakini usimnyime education.
elimu.
Elimu ni muhimu kabisa.
Na iwapo kiwango ambacho wanatengewa kwa sasa ni shilingi 24,000 kwa kila mtoto, na huyu mtoto kwa kweli ako na mahitaji maalum, kiwango halisi ambacho kinastahili ni pesa ngapi kwa kila mtoto?
Siwezi kupatia figure kwa saizi, lakini ukiangalia yale vifaa yanayohitajika, ile kueleza kama kijana wa Alice hapa atahitaji mashini, kifaa braille machine, Perkins Braille, hiyo yenyewe ni 100,000. Atahitaji exercise books, na book moja kama I think kitabu cha 32 pages ni karibu shilingi 50. Kwa Kwa kijana wa Alice kitabu chake itakuwa ni 1000 shillings. Na hiyo ni kitabu kimoja.
Kimoja.
Kama kuna subjects kama 12 atahitaji, na ni exercise book moja. So atahitaji kama 12,000 kwa kitabu.
Kwa vitabu peke yake.
Kwa kitabu peke yake. Hujaingia kwa masuala ya sasa ya textbooks na production. Kuna changamoto kubwa lenye linafaa kuangazwa hata kwa watoto saizi wenye wanafanya CBC. Vitabu za wanafunzi havijatoka. Sio vyote zinatoka, zinatoka kuchelewa. Na bado watafanya mtihani mmoja na wenzao wenye wana uwezo wa kuona. So utapata sio ati mtoto hajiwezi ama mtoto si mwerevu, lakini kwa sababu hapewi vitu anahitaji, hataweza kufikisha yale marks yanahitaji ili kwenda kusonga mbele, kwenda high school na kwenda university. So tutasema ni kama jamii sisi ndio tunaweka vizuizi ndio watoto wasiweze kupata masomo, na hilo ni jambo linafaa kuzingatiwa kabisa na serikali na Ministry of Education.
Alice, wakati ametaja kuhusu gharama ya vitabu, kuna hivi vifaa, wakati mtoto wako unampeleka shule, ni nini na nini ambacho anakihitaji? Na pia kuna huu mtaala wa CBC. Hata mimi watoto wangu wanafanya CBC, magari nimetengeneza, hata ndege.
Ndio hiyo.
Hakuna kile ambacho hatutakifanya. Sasa kwa huyu mtoto asiyeona, hii CBC anaiendelezaje nje ya darasa, anafanyaje?
Sasa unajua hii CBC ni kama triangle. Mnashirikiana mtoto, mzazi na mwalimu.
Na mwalimu.
Sasa hapa ndio mzazi inafaa uingilie, ukuwe makini sana. Juu wanapopewa kitu kama project kule shuleni, inabidi wewe mzazi ukae naye hapo, umwelekeze vile anastahili kufanya ama kutengeza hicho kifaa. Kama wangu walipokuwa grade ya 3 waliambiwa watengeze water can
Doel mat.
hizo, yeah. So ikawa mimi ndo namuelezea, unachukua hiki kibui utakata hivi, utakifanyia hivi, na yeye ni kwa mguzo tu ataguza, hakifeel hiyo kitu. Ukimwelekeza hii, ukitaka ifungue maji unaisongesha hivi, ukitaka kama ni kufunga unairudisha hivi. Hizo ndio baadhi ya changamoto pia tunazo. So hata sisi tumekuwa walimu.
Na ikilinganishwa na ule mtaala wa 844, hii CBC ni nzuri kwa huyu mtoto ama kuna vile haimfai vizuri?
Kwa maoni yangu CBC ni nzuri, lakini bado hawajawekeza sana kwa huyu mtoto mlemavu, bado ameachwa nyuma kiasi. Juu unaona mambo mengi haizi jifanyia mwenyewe. Hawa wengine wataambiwa kama ni kuleta nini, kuleta kifaa gani, kwao ni rahisi juu wanajua hiyo ni nini. Huyu kama kijana wangu inabidi anihusishe. Mam, tumeambiwa leo tufanye ABCD, ni mimi nitafute hiyo material na tukae chini na yeye nimuhusishe, ndiposa tupate kujenga kama ni hicho kifaa.
Kando na kazi ya ziada ya shuleni, wakati pia yuko shuleni, kando na pia vitabu vya kusoma, vitabu vya kuandika, ni nini kingine ambacho anakihitaji ambapo pia imekuwa mzigo kwa wazazi, mzigo pia kwa walezi, na serikali kwa kweli inafaa kuwa inazingatia na kuhakikisha kwamba hawa wanafunzi wanapata hivyo vifaa? Ni kipi kingine ambacho anakihitaji?
Kama vile mwenzangu amesema hapa, mtoto wa kawaida atahitaji kalamu. Hii kalamu anaibeba akiwa shuleni, anaibeba akiwa nyumbani. Lakini hawa wetu utapata hivyo vifaa wanavipata wanapokuwa kule shuleni, lakini akija nyumbani hiki kifaa hakipo. So anategemea yale makaratasi aliandika akiwa shuleni ndiye atatumia kama kufanya marudio yake hapa nyumbani. Utakuja utapata kuna vifaa vingi ambavyo mimi kama mzazi siwezi nika afford juu gharama yake ni ghali. So yeye atafaidika tu wakati ako shuleni, lakini anaporudi nyumbani ni hivyo, masomo yake yanatatizika pakubwa kabisa.
Bado tukisalia Ivan, kwa huyu mtoto, kwa hawa wanafunzi, kuna idadi ngapi ya shule za watoto wasio na uwezo wa kuona nchini?
Nchini kwa saizi kuna shule, unajua serikali pia ilikuwa imeweka mfumo mpya kabla tuingie kwa CBC. Kwa kitambo kulikuwa na school, special schools. So ulikuwa unajua kama special schools Thika, kuna St. Order. So kuna huu mfumo kina Kibos.
Kuna Kibos.
Alafu sasa kuna integrated schools yenye kama Alice alitaja, kuna Kilimani, Muthaiga, yenye sasa watoto wanaishi na ulemavu wanasoma na wenzao. So kuna units za persons with visual impairment wenye haoni, watoto wenye haoni. So kwa saizi kuna shule kama primary schools nafikiri ziko karibu 39, alafu 18 secondary, lakini ziko integrated. So in total zinakuanga karibu shule 70, 72, lakini hazitoshi. So hiyo pia ni jambo lingine tunajaribu kuhamasisha na Ministry of Education ya kwamba mashule kama mashule zote zinafaa kuwa integrated schools. Unajua sio vyema ukiweka watoto wanaoishi na ulemavu wa macho kwa shule moja. Sio mbaya, lakini kuna special primary school, kuna special high school, lakini hakuna special university. Si ni kweli? So hawa watoto wakianza kusoma wakiwa pamoja, wakiwa wadogo, watoto ni kama watoto ni wa Mungu tuseme. Watoto wanakuanga very innocent. Wakilelewa pamoja, wanamea pamoja, wanaelewana. So itakuwa ni kama pia society ama jamii litakubali mtoto anaishi na ulemavu kwa sababu walianza kuzoeana nao kutoka kitambo. Lakini kama sisi sasa watu wazima tulipata ile changamoto ya kwamba ulemavu ulikuwa umeangaliwa vingine kwa sababu sisi ni Waafrika. So kuna ile changamoto ya kukubaliwa kwa jamii. Lakini watoto tunaona through integration na inclusive schools watoto wanaelewana na wanakubaliana wakiwa wadogo. So kuna ile awareness inakuwa created wakiwa wadogo. So ile ni jambo kuu. Yeah.
Na kulingana na idadi ambayo umenipa, kuna shule 39 ambazo ni za msingi na 18 ambazo ni za sekondari.
Yes. Yes. Yes.
Kiwango hiki hakitoshi ikizingatiwa idadi ya wanafunzi wasio na uwezo wa kuona, na bado watoto wanaendelea kuzaliwa. Mbona uhaba huu umekuwepo kwa miaka hii yote? Mbona hakuna shule za kutosha? Na ni zipi, ni kaunti zipi ama ni maeneo yapi ambayo yanashuhudia uhaba mkubwa?
I think jambo kuu ni kwamba nafikiri serikali ile uptake ya wanafunzi imekuwa kidogo, na siwezi sema ati serikali haijaweka mikakati ya kuhakikisha watoto wanasoma. Kuna programs zimewekwa mingi sana. Kuna mashule pia walikuwa na zirun kama pilot through kama kuna shirika letu lilikuwa linafanya kazi na through the Kenya Integrated Education Program ya kuhakikisha mashule zinakubali watoto wanaishi na ulemavu. Tulisaidiana na Kilimani, Muthaiga, Our Lady of Mercy na Kibos na hizo shule zingine kuhakikisha watoto wanasoma pamoja, kuweka hizo units. Vifaa hivi ndio zinaleta hiyo changamoto. Na pia kuna special needs education. Walimu pia kuna uhaba wa walimu. Lakini pia tunaona through TSC na mashirika zingine kama KISE watu wanaanza kuchukua special needs education. Walimu wanaweza kuchukua hatua la kujifunza special needs education. So ile uhaba iko ndio, na mikakati pia iko. Lakini nafikiria gradually tutaweza kulitatua. Ndio.
Na pia tukimalizia, kwa kweli kuna uhaba wa maelezo. Wananchi wengi, jamii haina maelezo ya kutosha kuhusiana na haki za hawa watoto, haki za pia za watu wazima walio na hali ya kutoona na jamii kwa jumla. Na ndiposa utapata baadhi pia wanawaficha wale watoto kwa sababu hawaelewi hata wafahamu haki zao, licha kwamba hata katiba inasema hawa wanafunzi, hawa watoto wana haki ya kupata hiyo elimu maalum. Tatizo liko wapi? Ni nani wa kulaumiwa? Ni nyinyi shirika la kuwashughulikia watu wasio na uwezo wa kuona ambao hamjajitokeza vizuri, ama iwapo labda hata mnatoa uhamasisho hamtoi katika maeneo ambayo yatawafikia wengi? Ni nani wa kulaumiwa? Tuanzie na Alice, tumalizie na Ivan. Wakati kwa sababu wewe ni wapi ufahamu maelezo hayatolewi, ama ni nani wa kulaumiwa?
Mimi kwangu ningesema hii dhana ya kulaumiwa iko pande zote. Juu kuna yule amepata ufahamu lakini anaogopa kujitokeza, na kuna yule kabisa hana ufahamu kabisa wa kile kinachoendelea, so hajui hata huyu mtoto atampeleka wapi ama ataanzia wapi. Sasa mimi kama mzazi mwenye nimetembea hii safari, ningesihi haya mashirika yawe na, they create more awareness about this disability. Waende kule mashinani wakifunza wazazi, si eti huo ndio mwisho wa huyu mtoto. Wakubali hali na waekeze katika masomo ya huyu mtoto. Pande nyingine pia ningependa serikali nayo iingilie kati, juu vile tumeongelelea hapa, serikali ni kama imemsahau huyu mtoto kabisa kabisa, so imeachia mzazi Ili jukumu lote, na vile umesikia tu vifaa vya hawa watoto ni bei ghali sana. Mzazi haezi afford akiwa peke yake. So serikali at least ingilie kati, ikwamue mahali mzazi. Hapo tunaweza shukuru sana.
Ivan, wewe kama kiongozi wa kutetea maslahi ya watu wasioona katika shirika la kuwashughulikia watu walio na tatizo la kuona, mumeajibika vilivyo ama mumezembea mahali?
Tunawajibika.
Na mbona maelezo hayajafika kule, haswa katika maeneo ya mashinani?
Lazima nijitetee. Nafikiria
Jamii haifahamu vyema kuhusiana na haki za huyu mtoto. Mbona wakimpatana na yeye tu wanamwangalia angalia tu?
naweza sema serikali kwa upande mmoja, unajua serikali ni jamii na sisi ndio serikali. So ukiona kuna changamoto ni sisi sote, lakini mikakati yamewekwa na serikali. Kuna Ministry of Labor and Social Protection yenye ili 20 years ago, unajua wakati Kibaki alijipata ni mtu anaishi na ulemavu, the late Kibaki president, mnamo 2002 ndio wakati National Council for Persons with Disability was formed in 2003. Na hilo shirika linahakikisha liko na presence kwa kila county, 47 counties. Hilo shirika pia lina support wanafunzi, na ndio sababu tunajaribu kuhamasisha watu wetu ya kwamba usiweke mtoto nyumbani, kwa sababu education ndio wanasema ni free, na pia shirika kama National Council lina jukumu la kuhakikisha watoto pia wako shuleni. Mtoto lazima ajisajili, mtu yeyote anaishi na ulemavu lazima ajisajili. So wakati umejificha ama umefichwa, serikali haijui kuna mtu anaishi na ulemavu kwa jamii. Ni kweli? So tunasema mikakati yamewekwa. Ministry of Education pia inafanya kazi. Sitasema wafanye kazi. Tunasema wanafanya kazi ikilingana na yale pesa, yale mapato wanapata kutoka Treasury. So tunaomba Treasury iweze kupatia Ministry of Education na Director for Special Needs pesa zaidi ili iweze kuzingatia haya masuala yenye tunataja hapa kwa saizi. Kuna mashirika pia yatatusaidia. Kama kwa saizi shirika letu linashirikiana na the Ministry of Education na Ministry of Health. Kuna program inaitwa AT Scale Project ya kununua hizi vifaa na tunazipeleka kila mahali kwa hizo shule na mahali kuna changamoto. So tukisema serikali ifanye kazi tutakuwa fair, lakini pia more can be done. Tukisema Treasury iweze kuzingatia haya maneno, nafikiria kuna directorate mzima ya Special Needs Education yenye inajali masuala ya watu wanaoishi na ulemavu wote, watoto wote wanaishi na ulemavu. Nafikiria tutaweza kupona.
Tukimalizia kwa dakika kama moja tu ama sekunde kama 30, Alice ametaja baraza la kuwashughulikia watu walio na ulemavu nchini. Kuna wakati mmoja kama kipindi cha miezi miwili iliyopita, kuna kundi lingine la wazazi walio na watoto walio na ulemavu, nilikuwa na wahoji na wengi walilaumu lile baraza katika utoaji wa msaada kuna ubaguzi. Umelishuhudia hilo?
Ndivyo, mi hata nitasema hivyo juu si mara moja, si mara mbili nimekuwa kule na kadi yangu. Mtoto wangu nilimwandikisha mwaka wa 2014. But tangia nimwandikishe hiyo kadi hijai nisaidia popote. Nilianza kwa ofisi zile ziko Westlands. Kwenda kule naambiwa government haija release funds, I don't know for a period of how many years, but wako pale ofisini. So unapewa hiyo form unajaza, but unaambiwa usiwe na matumaini, wewe mwenyewe nenda.
Kwa hivyo wanakuambia tu wakati unajaza.
Yes, wewe mwenyewe nenda utafute fedha, usirely kwa hii form eti hizi pesa zitatoka. Sasa mtu akishakuambia hivyo, unaona amesha kudunisha kiasi, lakini sijai saidika na hiyo kadi na ninayo.
Kutoka mwaka 2014 ni takriban miaka 10 sasa.
Ndivyo.
Wakati wazazi wengi wanapolalamika vile, kwa sababu hata wale semi zilikuwa ni sawia kama hizo, ni akina nani wanasaidika na hilo baraza, Ivan?
Na ndio nafikiria changamoto yenye tumesema hapa ya kwamba shirika kama hilo ni la serikali,
Linawasaidia kina nani?
linawasaidia
Kwa sababu wazazi wako na kadi, wamewasajili watoto wao, lakini hata wakati unaposajili, wakati unapojaza zile fomu, unaambiwa tu usiwe na matumaini.
Wacha niseme hiyo ni serikali iliyopita. Wacha niseme hivi kwa kweli, kwa sababu kama mimi wakati nilipoteza macho nilisaidika na hilo shirika, nilifanya application na nikaweza kupata pesa ya rehabilitation kupitia hiyo shirika. Hiyo ni kusema ya kwamba kama pesa yenye linatolewa na serikali halitoshi kuhudumia watu wanaoishi na ulemavu. Na unajua pia kuna ile changamoto ya kwamba kwa wakati wa census iliyofanyiwa ya mwisho, Idadi ya watu wanaoishi na ulemavu inaonekana ilipungua. Hiyo ni kusema sasa serikali pia itapunguza ile pesa inapatia hilo shirika. Na hilo shirika sasa mwenye ataumia ni yule mwenye ako na mtoto mwenye anaishi na ulemavu kama Alice na wenzake. Kwa sababu sasa pesa haitawafikia.
Haitawafikia.
Na ndio hiyo ni mambo tunasema inahitaji round table discussion. Watu wakae pamoja waweze kutatua haya mashida, kwa sababu need iko. Watoto wanafaa kusoma wako, pesa ndio hazitoshi.
Haya, asante sana. Bila shaka muda haunasi. Asante sana Ivan Omondi pamoja na Alice Awinja. Na mtazamaji, kama ulivyokuwa unafuatilia mahojiano hii leo, ni kwamba cha msingi ni kwamba yule mtoto aliye na aina yoyote ya ulemavu ana haki ya kupata elimu pamoja na mahitaji mengine kama mtu mwingine yeyote, na mashirika yaliyowekwa yaweze kuwajibika pamoja na serikali kuhakikisha kwamba yule mtoto aliye na ulemavu ama mtu mzima aliye na ulemavu anapata haki zake na chochote anachohitaji, haswa mahitaji ya kimsingi. Bila shaka asanteni sana, na uhakika mtazamaji ameweza kunufaika. Mtazamaji, kufikia hapa nachukua pumziko lingine, lakini hapo baadaye nitarejea kuangazia taarifa ambazo zinagonga vichwa vya habari kutoka maeneo tofauti.